Yes, it's another day, another beautiful day. Karibu tena kwenye E-News kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Susan Bene, ila tu unaweza ukaifinya ukaniita Suzy, right? I hope uko poa. Asante sana kwa Timeless Saloon kwa kunipendezesha, kunifanya nywele zangu ziwe poa kama unavyoziona, au sio? Kucha zangu, yes, perfect kabisa. Asante sana kwa unaweza ukafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Yes, ila kumbuka pia tuko powered na TTCL, right Sammy?
Tuko power na TTCL bana, usikose stories tofauti kutoka Bongo katika E-News ya EastAfricaTV. Young Killer na pete ya uchawi, lakini pia Niva ataiweza muziki wa Bongo Flava, bila kusahau hizo business afunguka kushindikana kukamilika kwa kolabo yake na YC kutoka Nigeria.
Music nafanya, lakini asilimia kubwa music wangu unakuwa upo katika movie zangu.
Maana halisi ya ipete, ila sio majini wala sio nini, sio bahati mnavyodai,
Makubaliano ambayo tumekubaliana nao bado kuna vitu tunazidi kuwekana sawa, unajua ni biashara.
Stories zote hizo kwenye E-News ya EastAfricaTV. Ni time ya KKM yo.
Kutoka kwenye mitandao bana, kuna picha ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha msanii wa Kenya 254 ambaye anakwenda kwa jina la King Kaka. Zilikuwa zinamuonyesha kwamba alikuwa amekamatwa na polisi, lakini wote tukawa tunajiuliza maswali mengi kwamba what's going on, nini ambacho kinaendelea. Lakini bwana mchizi akawa hajajibu chochote, lakini akaandika Instagram na kusema kwamba mabloga inabidi wawe wanauliza kwanza kabla hawajaandika. So design kama kuna taarifa za tofauti tofauti zilikuwa zinaendelea tayari kwenye mitandao ya kijamii. Check na hiyo video pamoja na picha uone kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Oh yes, tunaendelea na E-News kupitia EastAfricaTV. Sasa hivi bana tunaenda ku throwback, tunaangalia tarehe kama ya leo nini ambacho kili happen miaka iliyopita kwenye industry ya burudani. E-News short back.
Hii ni E-News Short Back. Oktoba 19 mwaka 2015, Agnes Masogange atenda mazito, mapana, marefu yasiyosimulika yakaisha. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Vidole viliwatetemeka waandishi wakati wakichapisha magazeti yao. Masogange anaswa na njemba mbili hotelini. Jamani! Tukio hilo lilijiri katika hoteli moja maeneo ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Picha zilizagaa zikimwonyesha Masogange akiwa kwenye vazi moja kwa nyakati tofauti, akijiachia kimahaba na wanaume wawili tofauti katika sofa. Waswahili husema mshika mbili moja humponyoka, lakini Masogange alikamata zote mbili na asiponyokwe na chochote. Agnes Masogange, Mungu anakuona. Hii ni E-News Short Back. Jamal.
Yes, endelea kutazama E-News on EastAfricaTV. Tuko power na TTCL Generation T Solve nakupa nafasi ya wewe kuenjoy TV za nje na ndani ya Bongo pia kupitia huduma yao kali sana ya T-TV. That's what's up yo. So ingia kwenye website yao muda huu ni www.ttcl.co.tz. Young Killer kwenye E-News ya EastAfricaTV.
Ni Msodoki na Baisa hastuka leo na mtusi mamba kwenye mto na navuka, sina wivu wala pupa,
Homeboy ni miongoni mwa rappers wakali hapa Bongo. Talk about rappers wakali hapa Bongo, namzungumzia mtu kama Nyandu Tozi, Dogo Janja, Young Dee na pia Young Killer yupo kwenye hiyo best 4. Well, this time ameingia kwenye E-News kwa story tofauti kabisa. Kuna tetesi za chini chini za uvumi kwamba mshikaji anajihusisha sana na masuala fulani hivi ya kishirikina. Hii ni kutokana na pete ambayo anaonekana ameivaa mara kwa mara kwenye kidole chake, na pete hii ni nyekundu, na inasemekana kwamba ule wekundu ndani ya hiyo pete ni damu. Pia tetesi ambazo tumezipata kwenye E-News ni kwamba pete hiyo amenunua kwa mkwanja mrefu kinoma, na kwa namna moja ama nyingine labda hiyo pete inampa backup kwenye mambo yake fulani ya mziki na labda ya maisha. So Young Killer na masuala fulani ya kikarumanzira hatuna uhakika, so tunazungumza naye kwenye E-News na ana haya ya kusema kuhusiana na pete hilo kidoleni kwake.
ila sio majini wala sio nini, sio bahati mnavyodai, ndio hivyo.
Labda pengine hiyo rangi ya nyekundu ya ndani ya pete inaweza kawa inawachanganya watu kidogo.
Isiwachanganye kwa sababu ni rangi kama rangi zingine, ndo rangi ambayo niliona nikaipenda, kwa hiyo ndo kama mnavyoona iko mkononi, lakini haina maana nyingine yoyote mbaya zaidi.
Nasema pete ndani ina damu hiyo, damu ni nyekundu hiyo.
Damu ya nani? Ngamia au?
Hapana, hii ni yani ni rangi tu ambayo nimeipenda. Yaani isingekuwa na rangi hii nyekundu ina maana pia nisingeipenda vile vile. Ndio maana yani nisingeivaa pia, nisingekuwa nayo katika mkono.
Kia biti kali ni raha tu. Hapo hisia zangu zinanjoy iwepo ndani ya sayari ya tatu. Na kaza kamba za viatu. Wote wanatambua baada ya giza ni Young Killer anaongoza kuficha watu.
Hofu ndo ugonjwa wako. Hapa mimi nimekaa hapa, si unaona nimekaa comfortable. Mtu akiniambia kuna bomu hapa naweza nikakimbia, lakini kwa kuwa sijaambiwa nimekaa nimerelax. Kwa hiyo kama mtu anafanya ushirikina basi imani yake ndio imemtuma kwamba akifanya vile ndo hivyo hivyo inakuwa vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi siamini mambo ya ushirikina, ila japokuwa najua yapo, ila mimi kwa mimi siamini. Kwa hiyo sidhani kama nitakuwa na cha ziada cha kuzungumzia kuhusiana na hilo.
Tunaenda kuivua pete, tunaenda kuiacha pete, tunaenda kuiweka kwenye kabati au kuitupa kabisa, kwa sababu ishakuja na mtazamo mwingine tofauti, pengine inaweza ikachafua jina lako au tutaendelea kuiona kwenye mkono wako.
Hii lazima waendelee kuiona kwa sababu nilinunua niivae, sikununua niweke kwenye kabati. So glass hii. Hii ni pete. Yaani makazi yake kama ambavyo watu wanajenga nyumba, wanaishi, wanatafuta nyumba, wanapanga, wanafanyaje? Yaani makazi yake hii hapa ndio inabidi iishi katika huo mkono na katika hicho kidole ambacho mnakiona.
Pete ya bahati.
Haiwezi kuwa bahati. Kwa nini iwe bahati bwana? Mimi na bahati zangu kwa sababu nimeanza kuwa Young Killer kabla sijawa na hii pete. Kwa hiyo tayari ni mtu mwenye bahati. Na kama nipo hai mpaka sasa hivi basi na bahati vile vile.
Ushawahi kusikia watu wanatumia pete kwenye mipango yao ya kazi?
Nishawahi kusikia. Nishawahi kusikia.
Okay. La kwako la mwisho kuhusu pete, ungependa kuambia nini Watanzania?
Pete ni urembo kama urembo mwingine, ni kama miwani, kama ambavyo watu wanavaa miwani. Umenisoma? Kama heleni watu wanavovaa, kama ambavyo mnaona. Yaani ni urembo kama urembo mwingine. Kwa hiyo ukiona kitu chako kipweke, unaweza ukaweka swaga yote. Kwa mfano, umeona macho yako yamekaa haya, hujayapatia ufumbuzi mzuri, unaweza ukatia miwani ukavaa. Kwa hiyo kama mimi ambavyo nimeona sasa mkono wangu uko mpweke, nikaona okay, so case nikatia hapo. Kwa hiyo ni urembo kama urembo mwingine, ila kwa wale ambao wanadhani tofauti, basi naomba waendelee kuwa na imani yao, kwa sababu inabidi utafute haki yako bila kumkwaza mwenzako.
Halafu amwezi naona mimi tu, zingine mechi ngumu na dakika 90 tu. Siwezi uchukia umaskini du, japo siupendi, la shida ingekuwa sumu basi tungekufa wengi.
Oh yes, tunaendelea na eNewz kupitia EastAfricaTV na story ya pili leo bana. Tumeenda mpaka kwa Niva, msanii wa Bongo Movie nchini Tanzania. Kuna kipindi bana Niva aliwahi kusema kwamba anaingia kwenye music na akawa ameshafanya show kadhaa kwenye club tofauti tofauti hapa jijini Dar es Salaam, lakini mpaka sasa hivi tunaona yuko kimya na hakuna kinachoendelea. eNewz kama kawaida yetu bana, ilibidi tumtafute na kumuuliza what's going on bro, na huyo hapo akiwa anafunguka kuhusu issue hiyo hapo.
Uamuzi wangu bado upo pale pale. Sema ninachofanya kwamba nafanya kitu kwa wakati. Kwanza wakati huu ni wa kufanya music, wakati huu wa kufanya movie, wakati huu wa kufanya series. Kwa mfano sasa hivi nimestop kufanya movie, nafanya series, then nafanya music kwa sababu music nafanya, lakini asilimia kubwa music wangu unakuwa upo katika movie zangu. Kwa hiyo kila naangaliaga movie zangu, wakisikia song mtu kachana, mtu kaimba, ni mimi mwenyewe. Sijui umenielewa bwana. Na vile vile sasa hivi kwenye series kwamba nimesharekodi ngoma kwa ajili ya kwenye series yangu. Na vile vile sasa hivi nisharekodi ngoma kwa ajili ya wananchi ambao wanapendaga muziki wangu.
Mario, damn, Mario, ow, Ninda Super Mario, Alabama to Darasama you now. Mario,
Nilifanya ngoma, nilirelease kwa sababu wadau walisema i-release. Nikafanya na video, lakini mwisho wa siku kwamba director mwenyewe akasema kwamba tusiiachie video kwa sababu video haijakamilika, kuna baadhi ya shot hazijakamilika. Ila ni masuala ya kiufundi, kwa hiyo siwezi kuwaingilia mafundi kwenye ufundi wao. Ndio maana sikuweza kurelease video ya Ongeza Swaga, lakini sasa hivi nishafanya video mpya, nyimbo inaitwa Kampa Kampa Tena, sijui umenielewa bwana, nimecholewa na marehemu Ude Ude, umenielewa? Na vile vile kwamba alinisaidia mtu mkubwa zaidi pia kunicholea, amenicholea mdogo wangu Aronem Big Dice, umenielewa? Kwa hiyo kwamba video nitaiachia soon pamoja na audio nitaachia soon, ila kwa sasa hivi kwanza niko busy na series yangu kwamba ninaishoot nimalize season zote 5 zikamilike, alafu vitu vingine vitafuata.
Mario, damn, Mario, Mindo Super Mario. Alabama to Darasama you now. Mario.
Mama from Tiz Dar es Salaam Tizi. Thank you. I'm a Mario from Alabama.
Hallelujah.
Baba na anasema mpaka machizi,
Kila tunachofanya balaa, kila tunachogusa balaa, kila kitu balaa.
Mama na anadai.
Yes, tayari hizo business na Abela wamesham lockdown YC mkali kutoka Nigeria, bonge moja la rapa, na wameshaingia naye booth. Kuna rekodi ameshazisikiliza kutoka kwa The Amazing na kashachagua ngoma moja na kashatia voko zake. Of course hizo business kupitia eNewz ya EastAfricaTV anatufahamisha kwamba rekodi hiyo haitatoka 2016 ila itatoka 2017 kama remix, na wao watatoa the original version very very soon. Hizo business tuko naye kwenye E-News.
Ni track ambayo original ya hiyo ambayo tumefanya na jamaa. Ya, kwa sababu kuna sababu za kibiashara ambao wao tulikubaliana nao na tumeangalia kutokana na muda na makubaliano ambayo tumekubaliana nao, bado kuna vitu tunazidi kuwekana sawa, unajua ni biashara. Kwa hiyo tumeona kwa kuto kuchelewa, tayari official track ilitoka ni Dangerous Boy na ni muda mrefu. Kwa hiyo kwa kuwa hatutaki kuacha gap, tutakuja na track original ya hiyo, then tunaweza tukaenda sasa tukafanya mipango ya hiyo ambayo tutaita remix ya hiyo ambayo itatoka.
Eyo ni aje, ni aje, ni aje fellas. My name is Beatness na niko na Bella. Niko na jambo, yes I wanna tell ya.
Hadi processes zinafanyika za kurekodi, tulikuwa tayari tuna original. Akataka asikie track aone atapita kwenye track gani. Kwa katika track alizosikia akachagua hiyo. Alivyochagua hiyo na hizi pilika za hizi tuzo za hivi na nini, na sisi ndo time ambayo tunataka tuachie ngoma. Sasa uzuri original ilikuwepo, so we gonna drop original then tutafanya, sababu tayari yeye yuko kwenye remix ya hiyo track.
We're looking like Picasso, baby. Everywhere we go, they're asking how we made it. We on top, we won't stop. When they see us out, they say that that's amazing.
Hamna mpungo wote ambao wametutajia, unajua sababu wale wenzetu tunajua unavyofanya nao kazi. Kwa mfano ni vitu ambavyo unakuja kujifunza, watu wako professional sana. Na achana na professional, kama nimekueleza, ukiangalia distance tuliotoa Dangerous Boy kama official track na kukaa kimya mpaka saizi ni muda mrefu kidogo, na hatutakiwi kufanya hivyo sababu mimi bado na push crew. Kwa hiyo ambacho natakiwa kufanya inabidi track itoke, au sio? Na uzuri track original ipo, au sio? Na remix ipo tayari. Kwa hiyo tunachagua tu kwamba tumekaa na uongozi, yo let's tunatoa track yetu original, then huyu jamaa tunakuja tunafanya naye, kwa sababu bado kuna makubaliano ya mwisho ambayo tunafanya naye. Hakuna kwamba alishatuambia bana hivi na hivi tumeshindwana, hapana. Kuna mambo mengi, kuna mambo ya makubaliano ya digital kwamba track ikitoka huyu atachukua kiasi fulani. Yaani bado kuna mivuto fulani ambayo tunataka tuwekane sawa. Lakini sio kwamba jamaa amevimba nini, wako fresh kabisa, hawana noma.
Kila tukipiga tukosei, kila tukipiga tukosei, watu hey hey hey. Kila tukipiga tukosei, kila tukipiga tukosei, watu hey hey hey. Kila tunachofanya balaa, kila tunachogusa balaa, kila kitu balaa.
Mama na anadai, baba na anasema mpaka machizi.
Kila tunachofanya balaa, kila tunachogusa balaa, kila kitu balaa.
Mama na anadai.
Oh yes, katika ile sehemu ambayo mimi naipenda sana naikubali kinoma noma kwenye E-News ni time hapa ya time ya nini? Time ya cheche na design kama leo tumetimba mpaka Yanga. Yes, timu ambayo inafanya fresh kinoma noma nchini Tanzania. Eh bana, tumekutana na Haruna Niyonzima, mwenyewe mzazi nini, tumetimba mpaka mtaani kwake. Wadau wameongea kinoma noma vitu kibao. Check na cheche hiyo hapo, usikie jinsi gani amechechetuliwa humo ndani cheche.
Sisi hapa mtaani kwetu star wetu kwamba Haruna Niyonzima, lakini kwetu sisi sio star kwa sababu tunaishi naye normal tu. Ni mtu ambaye ni star, lakini bila kumjua kama anacheza mpira huwezi kujua kama star ukiwa naye mtaani. Ni mtu ambaye hajisikii, yuko normal na watu, Ana shughuli za jamii, anahusika vizuri, ana participate kama mtu wa kawaida. Kwa hiyo kwetu sisi tunamchukulia kama sio star, lakini watu wengine huko akimuona, "Ah, Haruna Niyonzima star star," lakini kwetu as a brother.
Ndo anatulea mtaani, naweza nikasema. Mawazo mengi anatupa. Kinachosemekana kwamba yeye asibadilike, awe hivyo hivyo alipo hapa na atapoendelea kwenda, tunamwombea.
Anatupa ushauri fresh, tunaishi naye na tunadili naye kwa mambo mengi, hasa kwenye michezo. Tuna timu yetu, huwaga anatupaga idea kwenye mechi, anakuwa anatusupport tunazocheza mitaani. Ni mtu poa ambaye si wenyewe tunafurahi kuishi naye.
Mimi namshauri apunguze tu marafiki. Kuna marafiki wengine sio wa kweli, sababu kuna wengine mtu anakupenda wakati wewe una shida, kuna mwingine wakati wewe huna shida akupendi, ukiwa na shida anakupenda. Sasa inakuwa sio vizuri, marafiki kama wanatakiwa wapunguze.
Katika maisha ya mtaani ni kwamba hakuna cha kuongeza, hakuna cha kupunguza, kwa sababu anaishi fresh na majirani zake nini, si unajua na vijana wazee, yani respect kwa brothers, unajua.
Bana, asante sana kwamba umeifuatilia eNewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa TTCL pia na mashavu ambao ametupa kwenye show. Endelea kuendelea kutumia mtandao wa TTCL. Kama hauna sim card mpaka sasa hivi, get yourself one kwa shilingi 3000 tu, inakuja na 3GB kwenye simu yako. Unaweza kutumia ndani ya wiki nzima bila kusahau. Unaweza kutazama TV za nje na ndani ya Bongo sasa hivi kupitia huduma yao mpya ambayo unaweza kusubscribe kwenye website yao ambayo ni www.ttcl.co.tz. It's very simple, T-TV, na moja kwa moja unaweza kuangalia TV, hata EATV unaweza kutazama kwenye simu yako. That's
Yeah, pia sana sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha. As you see me, I'm looking good and I know that I told you. But asante sana kwa unaweza ukafollow Instagram, Facebook pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Thank you very much. Hello 5 picha zako pamoja na videos.
Oh, hello Diamond, vipi kaka, unanisikia?
Duma Mnyama, Dar es Salaam, Tanzania. Unaangalia eNewz kupitia EastAfricaTV. Mashuti yanaendelea, habari kemkem unazipata hapa EastAfricaTV.
Jioni time ya Hala 5, Shedrack Msagati wa Buguruni. Hala 5 kwa wazazi wangu wakiwa Buguruni. Hala 5 kwa mamangu mpendwa Mama Saida aliye Kilosa na mpenzi wangu aliye Zenji. Anaitwa Saida wa Zanzibar. Naitwa Pendo wa Ubungo na wapa hai marafiki zangu wote. E-News ndio mpango mzima hapa town. Dani Mzungu wa Morogoro Airport. Hala 5 kwa machizi wangu wote wa pande za maji ya chumvi. Yo, so kesho kuifanya ya kwako, endelea kutuma picha na video kali za Hala 5 kupitia enews@eatv.tv na namba ya WhatsApp hapo chini. Alafu mimi nitafanya yangu. Ni Jamal.
E-News.